BMP TV Professional Update.
Habari za minda, ndugu mpenzi mtazamaji wa BMP TV Online, sauti yako ya uhakika ya habari, taarifa na uchambuzi wa matukio makuu kutoka hapa nyumbani na duniani kote. Mimi ni Blapengo Olua na kuletea taarifa kamili kwa muda huu. Tusogee pamoja kwenye habari za leo. Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment BMP TV Online katika platform zote. Na huu ni muktasari wa habari. Askari wa Kenya wakamatwa Lubero wakijificha kwa vazi la Wamasai, wakidaiwa kufanya ujasusi na njama za kivita. Habari kamili. Watazamaji wetu wa BMP TV Online nyumbani na popote mlipo duniani, hii ndiyo taarifa ya dharura kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, hususan katika eneo la Lubero, mkoa wa Kivu ya Kaskazini. Taarifa hii imechukua sura ya kipekee kwa sababu inazungumzia tukio ambalo limeibua taharuki kubwa kitaifa na kimataifa. Kukamatwa kwa idadi kubwa ya wanajeshi wa Kenya waliokuwa wakijificha kwa sura ya wafanyabiashara wa kawaida wa mitaani, wakivaa mavazi ya kabila la jadi la Wamasai na kutembeza bidhaa kama viatu, sandals, kandambili na nguo rahisi. Kwa mujibu wa vyanzo vya moja kwa moja kutoka mashujaa wa Wazalendo, wanajeshi hao walinaswa vitani baada ya mashaka kuibuka kutokana na mienendo yao isiyo ya kawaida. Ingawa walionekana mitaani kama wachuuzi wa kawaida waliokuwa wakijifanya maskini na wachafu, uchunguzi wa karibu ulibaini siri kubwa: walikuwa na pesa nyingi, walikuwa wakilazwa katika hoteli za kifahari mjini na walijificha kwa ustadi mkubwa. Wakati walipohojiwa na mashujaa wa Wazalendo baada ya kukamatwa, walikiri kuwa wao ni wanajeshi waliotumwa na serikali ya Kenya kwa ushirikiano na mitandao ya kivita ya kigeni. Walifichua kuwa walipenya ndani ya Kongo kwa mbinu ya kisasa ya kijasusi, kutumia vazi la jadi la Wamasai linalotambulika pia Tanzania ili kutokuwa rahisi kushukiwa. Kwa mujibu wa taarifa zilizotolewa, wanajeshi hawa si wafanyabiashara wa viatu wala nguo, bali ni makomando wa ngazi ya juu wa jeshi la Kenya waliokuwa wakitumwa kama wapelelezi wa M23 RDF, jeshi la Rwanda, UPDF, jeshi la Uganda na mitandao ya kijeshi inayojulikana kama AFC. Lengo lao kubwa ni kuchukua taarifa za siri, kudhoofisha miundombinu ya ulinzi na kuandaa mazingira ya kupora ardhi na rasilimali za mashariki mwa Kongo. Hii ni sehemu ya njama ya muda mrefu ya kigeni inayolenga kuanzisha kile kinachoitwa Hima Empire, ambapo wakuunganisha mashariki mwa Kongo, Burundi na hata vipande vya Tanzania chini ya ushawishi wa Watusi na washirika wao wa nje, kwa msaada wa taifa ya magharibi yanayolenga kuhodhi utajiri wa Kongo. Kwa undani zaidi, wazalendo wameeleza jinsi wanajeshi hao walivyokuwa wakiendesha maisha ya pacha. Mchana wakiwa mitaani, walijifanya wachuuzi wa mtumba na viatu, wakivaa vazi la Kimasai lililoonekana duni, wakijifanya maskini na wachafu ili waonekane kama watu wa kawaida wasioweza kushukiwa. Usiku walirudi hoteli za kifahari, walikula chakula cha thamani, walitumia pesa taslimu nyingi na kuwasiliana kwa siri kupitia simu na vifaa vya kielektroniki. Mazingira ya uchuuzi. Walijipenyeza katika masoko, walitafuta marafiki kwa urahisi na walitumia staili ya kujifanya wanyenyekevu na wachafu ili kuondoa shaka. Lakini wazalendo wa eneo la Lubero hawakuachwa kwenye giza. Walichunguza, wakafuatilia mienendo yao, wakawahoji na hatimaye wakawashika mateka.
Wanajeshi hawa hawapo Lubero pekee, kwa mujibu wa ripoti zilizopatikana. Lubero ndio eneo la kwanza waliponaswa. Baraka na Fizi, idadi yao ni kubwa na wanatumia mbinu zile zile. Lubumbashi wamesambaa wakijifanya wachuuzi, lakini wanatumia hoteli za kifahari kwa usiku. Uvira wameonekana wakijificha katika vazi la Kimasai na kuchuuza bidhaa mitaani. Kolwezi na Lualaba, taarifa zinaonyesha wamefika hadi huko wakijaribu kueneza mtandao wao. Mashujaa wazalendo wameonyesha wananchi kwamba watu hawa ni vitoweo vya William Ruto, rais wa Kenya, na kwamba wanapaswa kuwekwa chini ya ulinzi haraka sana kabla hawajaleta madhara makubwa. Kukamatwa kwa wanajeshi hao wa kigeni ni ushahidi wa wazi kwamba taifa la Kongo limeingiliwa na majeshi ya mataifa jirani kwa bara za wakoloni kwa kisasa. Hali hii inaonyesha kwamba vita vya mashariki mwa Kongo si vita vya ndani pekee, bali ni sehemu ya njama pana ya kimataifa. Mashujaa wazalendo wamesema wazi kwamba ANR, idara ya kitaifa ya ujasusi ya Kongo, imeshindwa kulinda taifa na sasa jukumu hili limebaki kwa wazalendo wa kweli walioko mstari wa mbele. Hii imeibua wito mkubwa wa mshikamano wa kitaifa. Kila raia wa Kongo, awe kijijini au mjini, afungue macho na kushirikiana na wazalendo. Sauti ya wazalendo, kwa maneno yao wenyewe mashujaa wameeleza, na nukuu maneno yao: Tunajivunia askari wetu wazalendo. Hawa ndio askari halisi wa Kongo, wale wanaolinda ardhi ya mababu zetu bila hofu. Tunawaombea Mungu awafiche mbele ya adui, awape maisha marefu na awabariki kwa kazi yao ya kutetea taifa. Ujumbe wa wazalendo kwa raia wa Kongo ni mmoja: kumekucha, tusilale tena. Mashambulizi ya kishetani yameingia kwetu na lengo lao ni kutumaliza. Wamekuja kwa ajili ya udongo wetu na mali iliyoko chini ya ardhi yetu. Tufungue macho, tulinde ardhi ya mababu zetu na tusimame kidete dhidi ya mkoloni wa kisasa. Wananchi wa miji yote wametakiwa kuamka na kushirikiana katika mapambano haya. Wazalendo wa Lubero, endeleeni na kazi ya kufichua na kuwakamata. Wazalendo wa Baraka na Fizi, chunguzeni wachuuzi wote wa Kimasai, muwakamate, muwalinde kwa masilahi ya taifa. Wazalendo wa Lubumbashi, epukeni michezo ya siri ya maadui hao wanaojificha mitaani lakini wakilala kifahari. Wazalendo wa Uvira na Kolwezi, simameni, hii ni kazi ya kila raia. Watazamaji, leo taifa la Kongo linafungua ukurasa mpya wa uelewa. Kukamatwa kwa wanajeshi hao waliokuwa wakijificha kwa sura ya wachuuzi ni ushahidi wa namna adui anavyoweza kujipenyeza kwa ustadi, lakini pia ushahidi wa ujasiri wa wazalendo wetu. Ni wazi kwamba mashariki mwa Kongo imekuwa kiini cha njama za kikoloni za karne hii mpya. Adui anaweza kuja kwa sura ya rafiki, mfanyabiashara, hata jirani, lakini malengo yake ni dhahiri: kukatwa ardhi yetu, kuchukua madini yetu na kutuzalilisha kama taifa. Lakini kama inavyosikika kutoka Kivu hadi Lualaba, sauti ya Kongo ni moja. Sisi ni wazalendo wa Kongo, tutalinda ardhi yetu, tutalinda mali yetu, tutalinda heshima ya kizazi kinachokuja. Adui hatafaulu. Mungu ibariki Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mungu awabariki mashujaa wake wote. Na hivyo ndivyo tunafunga ukurasa wa habari kwa muda huu. Asante kwa kutenga muda wako kutazama taarifa zetu hapa BMP TV Online. Endelea kuwa nasi kwa vipindi vingine vinavyofuata na usisahau kufuatilia kupitia majukwaa yetu yote ya kidijitali. Kwa niaba ya timu nzima ya utayarishaji, ni mimi Bila Pengo Ulua nikikutakia jioni njema.
BMP TV Professional Update.